Haukai pale? Jibu ni moja, kwa sababu haujajua kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama naongea lugha nyepesi. Bishop ananielewa vizuri. Kama ni lugha ngumu, lakini naamini kwa sababu nyinyi mnamuelewa Bishop, mtakuwa mnanielewa na mimi. Najua yeye ana lugha ngumu kuliko mimi. Haleluya. Naeleweka. Kusudi ulilonalo. Sasa kesho naweza nikawa na swali nikakuuliza kama kijana, ulizaliwa kuwa nani? Hakuna mtu amezaliwa bahati mbaya pasipokuwa na kusudi ndani yake. Kesho nitakupa mifano ya watu ambao walijua makusudi na wakayasimamia makusudi na makusudi yakawapa matokeo ya vile walipaswa kuwa. Haleluya. Ukijifunza hata kwa habari ya kina Meshaki, Shadraka na Abednego, ukisoma kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya kwanza, wao walijua kusudi lao, hata wanaondolewa kutoka katika nchi ya kwao na wanaitwa katika nchi ya uhamishoni. Shadraka, Meshaki na Abednego walijua ya kwamba wako pale kwa kusudi gani. Hata mfalme alipoambia hao watu wabadilishe majina, kwao haikuwa tatizo. Hata mfalme alipoambia wanatakiwa wafundishwe elimu ya Wakaldayo, kwao haikuwa tatizo. Walikuwa wanajua kusudi lao ni nini. Lakini ilipofika mahali mfalme akatengeneza posho, akasema hao watu wanatakiwa walishwe chakula cha mfalme. Wakaanza kuona ya kwamba maisha yao au kusudi la kuwepo kwao linaanza kuguswa. Sikiliza, watu wengi wamejaribu kusudi kwa namna vile wanatamani kula kama wengine, kwa namna vile wanatamani kuvaa kama wengine, kwa namna vile wanatamani kuonekana kama wengine, na wanapoanza kujilinganisha na wengine wanaanza kupoteza identity ya utambulisho wao, utambulisho wa kusudi limekaa ndani yao. Bado watu wa Gongo la Mboto hawajanielewa. Ilipofika mahali mfalme anasema ya kwamba watu waanze kulishwa chakula cha mfalme, wakamwambia tunajua kusudi ya kwamba sisi tunatakiwa tule vyakula vya aina fulani ambavyo Mungu alituwekea, kwa sababu sisi ni wanadhiri, hatutakiwi kula vyakula hivyo ambavyo mfalme anavielekeza tu vivi. Akawaambia yule msimamizi wa kwao, wakamwambia sisi tutengenezee tu maji na ututengenezee na mtama, tutakula mtama na tutakula na maji, ili nini? Ili tuendelee kulilinda kusudi tulilonalo. Sikiliza, wakati ambao unataka ule kama wengine na kusudi loko ndani yako alitaki ule kama wengine, unakaa pale ukilipoteza kusudi na unajichelewesha mwenyewe kufikia katika hatima yako. Haleluya. Samsoni anatokea na analo kusudi la kuhakikisha watu wa jamii ya kwao wanaokoka kwenye uonevu wa Wafilisti. Baba yake na mama yake anaambiwa huyu mtoto analo kusudi anakuja nalo, lakini wewe usipite juu ya kichwa chake. Wakati watu wengine wanakwenda na fashion za nywele, Samsoni ana fashion ya nywele. Fashion yake moja tu ni kunyonga dredi juu ya kichwa chake. Leo vijana wamepoteza makusudi yao kwa sababu wanataka wazungumze lugha ambayo ulimwengu unazungumza, wanataka wavae namna ambavyo ulimwengu unasikiliza. Sizungumze kwamba unatakiwa uvae vibaya vibaya, hapana, lakini kusudi lako linakwambia nini juu ya uvaaji wako? Haleluya. Wakati wengine wanakwenda na fashion, wanaweka kaliana, fashion ya Rihanna, vijana wanajua, unatupia kanywele inaziba jicho moja. Samsoni yeye ana hiyo fashion, Wakati wengine wanachonga ndevu, wanaweka timbalende, ambalo mabinti wote leo wanakwambia nataka mwanaume ambaye ana timbalende, ana ndevu ndevu hapa, kandevu kamesimama mahali hapa. Sikiliza, inawezekana unatafuta mtu wa namna hiyo, lakini si mtu wa kusudi lako. Nimekuja kuzungumza na mtu mmoja leo ambaye akielewa ya kwamba yuko hapa na kusudi gani, anaweza kuisababisha hii Gongo la Mboto ikabadilika na fellowship ikaenda mbele. Mtu mmoja hahitaji watu wengi, inahitaji mtu atakayeelewa ya kwamba mimi ni mwanamke wa kusudi na mimi ni kijana wa kusudi, natakiwa nilete mabadiliko katika kanisa. Hayo mabadiliko hayatabadilisha kanisa, yatabadilisha na ulimwengu. Tena kidogo.
Amen.
Haleluya. Samsoni akabaki na aina fulani ya maisha na watu wakadhani ya kwamba ni mshamba, lakini anaishi ndani ya kusudi. Na siku alipoitoa siri ya kusudi, Delila akakata nywele za Samsoni. Ndio siku ambayo Samsoni alikuwa amepoteza kuliona kusudi lake mahali linaenda. Sikiliza, kuna watu wamepoteza kuona mahali ambapo kusudi lao linaenda, lakini Bwana amenituma kwako jioni ya leo, anaweza kurudisha tena kile ambacho alikipoteza. Haijalishi ulikuwa umekata tamaa na uelewe ya kwamba wewe ni nani. Nimekuja kukupa akili ya ufahamu, ujue ya kwamba ni majira haya unaweza ukasimama tena na kumpa tena Mungu wako heshima ya kwamba wewe ni mtu tena wa kusudi. Sema amina tena kidogo.
Amen.
Sema tena. Haleluya, haleluya. Haya ndio mambo nimekuja kuzungumza na wewe. Wakati utaelewa haya mambo, hautahitaji mambo mengi ili ujionyeshe. Nimekwambia kesho nitazungumza mifano ya watu wengi. Tunaye mfano wa mtu mmoja alikuwa akiitwa Samueli. Wakati Ana mama yake anatafuta kujua, manake Ana ndiye alitengeneza kusudi la Samueli. Mama alitengeneza kusudi la mtoto anataka kumzaa, na alipotengeneza kusudi, kwanza aliangalia uhitaji wa Mungu. Kusudi la kuumbwa kwako linajibu uhitaji wa Mungu katika ulimwengu. Haujanielewa? Nasema kusudi la kuwepo kwako ni majibu ya uhitaji wa Mungu katika ulimwengu. Kama hautaleta majibu ya Mungu katika ulimwengu, Mungu atakudai. Hana anaangalia ya kwamba katika zama walizonazo yuko kuhani, lakini hakuna nabii. Heli alikuwa kuhani katika hekalu, lakini hakuna nabii anaweza kuona, na akamwambia Mungu, najua ya kwamba una uhitaji, mimi nataka nijibu uhitaji ulionao, ya kwamba utakapolipa mtoto wa kiume nitakupa wewe awe nabii, alete majibu ya kinabii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ana anapewa kwa sababu anajua ya kwamba Mungu kuna mahali amepungukiwa. Ana mtu anaweza kuona na anampa mtoto, anamwita Samueli. Na Ana anamwambia Mungu kwa sababu anajua makusudi ya Mungu ni namna gani. Anamwambia mtoto huyu wembe hautapita kwenye. Si Mungu anasema, ni Ana anasema ya kwamba wembe hautapita kwenye kichwa chake. Anamtenganisha na namna ambavyo ulimwengu unataka watu waenende. Mtu mwenye kusudi aenendagi sawasawa na ulimwengu unataka uende. Mtu mwenye kusudi anatenganishwa na namna ambavyo ulimwengu unataka huyu mtu aende. Wadada mpo? Ukiona kila fasheni ya nguo inatoka na wewe unapambana kupata hiyo fasheni, jua bado hujajua kusudi lako.
Amina.
Vijana, kila fasheni ya nguo inayotokea wewe unahangaika kuitafuta na hiyo, hujajua kusudi lako.
Ikitoka nguo ya kuchanika chanika na unataka uvae. Ikitoka sijui njiwa, nguo haifiki hata chini na unataka uvae. Binti ikitokea sijui kwa kikuku na wewe umeokoka unataka uvae. Mgeukie jirani yako mkazie macho, mwambie bado haujajua kusudi la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi walijifunza habari ya Esther kwenye Biblia? Leo nagusagusa na tamani nikuchukue hatua fulani, angalau uwe na ufahamu. Wakati Esther amepelekwa katika nyumba ya kulelewa mabikira, na siku zamu ya Esther imefika kwenda kwa mfalme, Biblia inasema Esther hakuhitaji vitu vingi, hakuhitaji mapambo mengi, hakuhitaji vitu vya thamani. Esther alikwenda kwa mfalme vile ambavyo ilimpasa kuenenda. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliamini kwenye kusudi kuliko kuamini kwenye mwonekano. Utanielewa. Kusudi la Mungu ndani yako lenyewe ndio linatengeneza muonekano wako, lenyewe linakushepu, linakutengeneza uonekaneje. Kusudi la Mungu ndani yako, kusudi la Mungu ndani ya Zakayo, ili akutane na Yesu, ili Zakayo abadilishwe, lilimfanya Zakayo awe kamtu kafupi, na wakati Yesu atakuja, Zakayo apande katika mkuyu ili aonekane kwa haraka na dhambi za Zakayo zifutwe. Shauku ya Zakayo ilikuwa ni jambo moja, lakini namna Zakayo alionekana ili Yesu aone ya kwamba alikuwa na shauku ya kutaka kumwona, ilibidi Zakayo aonekane juu ya mti, ijapokuwa Zakayo ni tajiri. Kusudi ndio linamkutanisha mtu na Mungu. Kusudi linamfanya Mungu aje karibu na maisha yako. Haji karibu na maisha yako kwa sababu unajua kuomba sana. Haji karibu na maisha yako kwa sababu unajua kuimba sana. Rekebisha vile unaona inafaa. Haleluya. Haji karibu na maisha yako kwa sababu unajua kujipamba sana. Anakuja karibu na maisha yako kwa sababu anajua unajua ya kwamba kusudi lako la kuwepo kwako ni 1, 2, 3. Kusudi. Wewe ni matokeo ya kusudi la Mungu. Wewe ni matokeo ya kusudi la Mungu. Kama utaelewa ya kwamba wewe ni matokeo ya kusudi la Mungu, utatafuta namna ambavyo unatakiwa kumletea Mungu kile ambacho Mungu anakitarajia kutokea kwako. Kitabu cha Isaya sura ya 43 na mstari wa 7. Kijana mmoja anaweza akatusomea Isaya sura ya 43 na mstari ule wa 7. Ndiyo.
Amina.
Kila mmoja aliyeitwa kwa jina
Anasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu
aliyeumbwa kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu
ndiyo niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu.
Mimi nimemuumba, naam, mimi nimemfanya.
Mimi nimemuumba, naam, Mimi nimemfanya. Anasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam, nimemfanya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi, nataka tujiulize leo, wangapi maisha yetu kila leo, kila saa yanampa Mungu utukufu? Yaani vile ambavyo Mungu alijivunia kwa habari ya Ayubu, Mungu anaweza kujipiga kifua kwa habari yako. Wangapi? Wangapi wana uhakika mbingu ikikaa inazungumza kwa habari yao ya kwamba huyu ni utukufu wa Mungu? Wangapi? Sasa unakuwaje wewe ni utukufu wa Mungu? Manake unaishi vile ambavyo Mungu anataka uishi katika siku, katika mwezi, katika juma, katika mwaka. Unaishi vile ambavyo Mungu inampendeza yeye, vile unaishi. Haleluya. Je, maisha yako yanampa Mungu utukufu? Aina ya maisha ulionayo yamefungwa kwenye kusudi la Mungu. Unapotaka kuishi utukufu wa Mungu, lazima uliishi kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Unapotaka kuleta matokeo ambayo yatamfurahisha Mungu, lazima uishi kwenye kusudi Mungu ameliweka ndani yako. Unapotoka kuliishi kusudi, maanake unatoka kuishi katika mpango ambao unampa Mungu utukufu. Haleluya, haleluya. Sasa watu wengi inawezekana wanajiuliza kusudi la Mungu ni nini? Hawajui hata hilo kusudi, hawajui kusudi la Mungu ni nini. Wanasikia tu neno linaitwa kusudi, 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 na hawajui kusudi la Mungu ni nini. Namba moja, kusudi la Mungu ni sababu ya asili ya uumbwaji wa kitu. Sababu ya asili ya uumbwaji wa kitu. Hicho kitu kiliumbwa kwa sababu gani? Wakati utaijua ile sababu, maanake hilo ndio kusudi la hicho kitu kuumbwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu ya asili ya uumbaji. Namba mbili, kusudi ni sababu ya asili ya kuwepo kwa kitu fulani. Kwa nini kipo? Na ndio maana nimekuambia kuwepo kwako sio bahati mbaya. Kwa nini upo? Kwa sababu kuna kusudi linaloamua kuwepo kwako. Kuna wengine wakati walipokuwa kwenye matumbo Alileta jaribio la kuharibu hiyo mimba, lakini haikuharibika. Yeah? Haikuharibika. Na wengine wazazi wakawa na shauku ya kwamba anatamani ujauzito huu nizae mtoto wa kiume, lakini ukazaliwa wewe wa kike. Kwa nini? Kwa sababu wewe hauko kwa bahati mbaya. Wengine wakatamani wangezaa mtoto wa kike, ukazaliwa wewe wa kiume, kwa sababu uwepo wako hauko bahati mbaya. Wewe ni kusudi kamili la Mungu. Namba tatu, kusudi ni asili ya kutendeka kwa jambo fulani. Kwa nini hilo jambo limetendeka wakati huu? Kwa nini hiyo mvua imenyesha wakati huu na isingenyesha jana, isingenyesha juzi? Na wakati mwingine Mungu inawezekana ameileta ili ajue wangapi wanajua kusudi lao, hata kama ingenyesha mpaka jioni wafike kanisani. Haleluya! Wengine unajua wamekata tamaa, wamerudi njiani, na wanajua kanisani kuna nini, kuna semina, lakini kwa sababu hawajui wao ni akina nani, wanaamuliwa na mazingira. Mtu mwenye kusudi huwa aamuliwi na mazingira. Haleluya! Mazingira huwa hayamwamulii mtu mwenye kusudi. Mtu mwenye kusudi huwa anayaamuru mazingira, na ndio maana Yesu anapoambia wanafunzi na tuvuke mpaka ng'ambo, hata kama huko ng'ambo kutakuwa kumechafuka kwa bahari, anaweza kuambia bahari, nyamaza, nataka niende nikatimize nini? Haleluya. Namba nne, kusudi ni nini? Ni wazo ambalo kwa hilo kitu hutengenezwa. Kwa wazo hilo kitu kinatengenezwa. Ni wazo ambalo kwa hilo linafanya kitu kinatengenezwa. Ni sawasawa leo tunazo simu hizi. Hizi simu zimetengenezwa kwa kusudi gani? Eh? Na kuwasiliana ndio kusudi la hizi simu. Lakini ndani ya hiyo kusudi la mawasiliano limeboreshwa likawekwa na vitu vingine vingi, lakini simu ilikuja kwa makusudi ya kuunganisha mawasiliano. Haleluya. Namba tano, kusudi ni siri inayoamua mwenendo na hatima ya jambo. Ni siri inayoamua mwenendo na hatima ya jambo. Maanake kama haujajua kusudi lako, kusudi la kuumbwa kwako, hatima yako haitakuwa vile unatakiwa kuwa. Amen. Lenyewe huwa ndio linaamua hatima, ule mwisho uishieje, umalizaje, uhitimisheje hatima yako. Kusudi ndio lina maamuzi ya kwamba ufe ukiwa na heshima au ufe ukiwa hauna heshima. Watu wengi wamekufa wakiwa hawana heshima, ni kwa sababu hawakujua wao ni akina nani. Watu wengi wameharibikiwa, maisha yao yamekuwa ni ya vituko vingi, ni kwa sababu hawakujua Wao ni akina nani? Watu wengi wamemaliza vibaya ni kwa sababu hawakujua wao ni akina nani. Watu wengi wameshindwa kwenye safari ya wokovu walioianza kwa kishindo, ni kwa sababu hawakujua wao ni akina nani kwenye wokovu. Wanafika mahali wanachoka kama wengine wanavyochoka, wanafika mahali wananung'unika kama wengine wananung'unika, wanafika mahali wanakata tamaa kwa sababu hawakujua wao ni akina nani. Anayejua yeye ni nani, hata kama hali itakuwa ni mbaya kiasi gani, hata kama upepo utakuwa ni mkali kiasi gani, hata kama changamoto ya kifedha itakuwa ni kubwa kiasi gani, hata angalia changamoto ya kifedha, ataangalia mwisho anaotakiwa kufikia ili alete matokeo katika maisha yake. Haleluya! Kusudi. Nazungumza na kijana ambaye natamani habadilishe mtazamo wake kuanzia leo ili aishi sawasawa na kusudi la Mungu. Habadilishe namna yake ya kufikiri ili asababishe kusudi liloko ndani yake, kusudi hilo likamhudumie, kusudi hilo likahudumie na jamii ya watu wanaomzunguka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoumba aliumba kila kitu kwa kusudi maalum. Hilo kusudi liwe linajulikana au liwe halijulikani, lakini hicho kitu kiko kwa kusudi maalum. Hakuna kitu kinachokuwa mahali kinakuwa kwa bahati mbaya, kiko kwa kusudi maalum. Hakuna kitu kinazaliwa kwa bahati mbaya, kiko kwa kusudi maalum. Hakuna kitu kimechipuka kwa bahati mbaya, kiko hapo kwa kusudi maalum. Wakati utaanza kuelewa katika mtazamo wa namna hii, wewe utajipiga kifua, utasema niko hapa kwa kusudi la Mungu. Hautaangalia mazingira nasema nini, hautasema kwa nini nimekuwa kwenye kanisa ka namna hii, hautafikiri vile. Kwa nini? Kwa sababu kuendelea kwa hilo kanisa au kuendelea kwa hao watu wa katika hilo kanisa kuna kutegemea wewe kuleta mabadiliko. Kama wewe hautasimama, maanake wewe ndio utakuwa tatizo ambalo unakwamisha ile kazi Mungu anataka ifanyike kupitia wewe na hakuna mtu mwingine. Haleluya. Na ukitaka Mungu ainue mtu mwingine, cha kwanza wewe umeondoka. Lakini ukiwepo, Mungu anakutegemea wewe. Mwambie jirani yako, Mungu anakutegemea wewe. Haleluya. Yaani kuwepo kwako hapo mahali ulipo, Mungu anakutegemea wewe. Sikiliza, nataka nikupe mfano. Nilikuwa na mama mmoja, sitamtaja, na wakati fulani akawa anajipiga kifua, anasema bila mimi hii kanisa iendi, haitapiga hatua, itabaki hivi hivi. Na wakati yeye alikuwa pale, kweli hakuna vitu vilikuwa vinaenda, kwa sababu yeye ndio alikuwa na nguvu ya kiuchumi. Watu wakiwa pale wanamwangalia yeye, yeye asipotoa hakuna kitu kinaenda. Amena. Ikafika wakati Mungu akaruhusu yule mtu aondoke. Wakati ameondoka, amekuwa hayuko pamoja nasi, Mungu akaleta mtu mwingine bora kuliko yule. Kwa nini? Kwa sababu amekuja kuiziba nafasi ya yule, na huyu amemleta, amekuja kumleta ili azidi kuliko yule. Haleluya. Wakati Samueli Wakati Sauli amekaa kiti cha kifalme, sikiliza, Mungu anamwambia Sauli ya kwamba ninahamisha ufalme napeleka kwa jirani yako. Manake anauhamisha, anaupeleka kwa Daudi. Lakini Daudi hawezi kukaa kwenye kiti cha kifalme mpaka Sauli awe ameondoka. Sasa leo tukitafuta mchawi ndani ya kanisa la Fellowship, ugeukie jirani yako, mwambie wewe ndio mchawi wetu. Kwa nini yeye anakuwa mchawi? Kwa sababu yeye anashindwa kutimiza kusudi la Mungu ndani yake. Na nadhani naongea lugha inaeleweka kabisa, wasije hao vijana wakanikasirikia wakashindwa kunialika tena wakati mwingine, na mwenyekiti amefika hapa anasikia. Haleluya! Wewe ndio tatizo. Tatizo aliko kwa bishop, tatizo aliko kwa uongozi, tatizo liko kwako. Sasa wakati utaelewa ya kwamba mimi nafasi yangu ni nafasi hii ili nilete matokeo katika kanisa, lazima nisimame kwenye nafasi yangu. Wakati utaanza kusimama kwenye hiyo nafasi, utaanza kuona Mungu anaanza kuonekana kwenye hiyo nafasi. Na wakati Mungu anaonekana kwenye hiyo nafasi, sikiliza, Mungu ataanza pia kubadilisha maisha yako, ataanza kubadilisha vile vitu vya kwako ili vikupe wepesi wa wewe kumtumikia Mungu. Na wakati mwingine atayaleta majaribu yatakayokusogeza kwenye hatima. Haleluya. Mimi nawaambiaga watu, Yusufu kukataliwa na ndugu yake, ndugu zake, haikuwa bahati mbaya, haikuwa analo kusudi liko ndani. Lile kusudi alimhitaji Yusufu abaki pale. Cha kwanza, ili Yusufu aondolewe kwenye mazingira yao, lazima akataliwe. Ndugu zake wanamkataa wote, wanamchukua, wanakwenda, wanataka kumuua. Kusudi alisema Yusufu atakufa katika umri ule mdogo. Kusudi linasema Yusufu ataendelea mbele, na mmoja wao anawaambia hatutamuua, tumtupe kwenye kisima. Na wakati wanamtupa kwenye kisima, kusudi linaamua ya kwamba Waishmaeli wapite. Hakuna kitu kinatokea bahati mbaya. Waishmaeli wanapita, wanawaona ndugu zake, wanasema tumchukue tumuuze kwao, ili akauzwe mbali, akawe mtumwa, akatumike kule. Kusudi ndio linaamua safari ya Yusufu ya kwamba atafikaje Misri, lazima auzwe kwa Waishmaeli, na Waishmaeli wamchukue wampeleke katika nyumba ya Potifa. Na atakapofika kwenye nyumba ya Potifa, Yusufu kwa uaminifu wake akabidhiwe nyumba ya Potifa, aaminike ya kwamba alikuwa mtumishi mwema, na Potifa anamkabidhi Yusufu nyumba yake yote, na Potifa anaanza kuangalia vitu vya Yusufu, anaviangalia, na Potifa anaanza kuona mabadiliko. Shida inatokea kwenye nyumba ya Potifa. Mke wa Potifa anakuwa tatizo. Yusufu anajaribiwa katika namna ya uaminifu wake kati yake na Mungu, sio kati yake na Potifa. Kuna jaribu jingine la kusudi Mungu analiruhusu ije kwako, apime uaminifu, sio kati yako na watu, kati yako na yeye. Kuna mtu ananielewa? Mke wa Yusufu anamhitaji Yusufu na anamlazimisha, anamwambia lala nami, na Yusufu anamwambia bwana wangu aliweka kila kitu chini ya uangalizi wangu, kila kitu nina amri nacho, kila kitu nakitazama mimi, lakini bwana wangu akunipa wewe uwe sehemu yako. Wakati anamfuata mara ya pili na mara ya tatu, Yusufu akamwambia siwezi kufanya dhambi hii nikamkosa nani? Alili tena tatizo la Yusufu na Potifa linakuwa tatizo la Yusufu na Mungu.
Nataka niseme nini hapa? Nataka niseme nini? Kusudi lako ndani yako lina maana kubwa la kuyakamilisha maisha yako katika ukamilifu wa kiungu kuliko vile ambavyo wanadamu wanakutazama. Lina nafasi kubwa ya kuyakamilisha maisha yako katika ukamilifu wa kiungu kuliko vile wanadamu wanakuangalia. Wakati Yusufu amekaa gerezani, hivi kati ya Yusufu na mke wa Potifa, wewe ungepewa kumsikiliza, ungemsikiliza nani? Eh? Ungemsikiliza Yusufu au ungemsikiliza mke wa Potifa? Kwa sababu mke wa Potifa analo shati la Yusufu ya kwamba alilibaka. Tukimuuliza Yusufu, lile shati uliliachaje? Eh? Sijui kama unanielewa. Kuna wakati ukilibeba kusudi la Mungu, kama umekuwa mwaminifu kwa Mungu, kuwa mwaminifu kwa Mungu hata mwisho. Haijalishi watu watasema nini. Wakikuangalia, hata wakikuita kahaba, wewe usijali na maneno yao ya kwamba wewe ni kahaba. Maadamu sio kahaba kwa Bwana, baki na uaminifu wako kwa Mungu. Wakikuona wewe haueleweki, waambie ndio sieleweki kwenu, lakini Mungu ananielewa. Haleluya. Tena kidogo. Naona inakuwa. Haleluya. Yusufu akatengeneza uaminifu wake kwa Mungu. Watu wakamhukumu Yusufu hata alipokuwa gerezani. Wale wafungwa wenzake wakamwambia, wewe ni mbakaji, ulibaka mke wa Potifa. Anawaambia sawa, lakini mimi najua kwa Mungu ya kwamba sijabaka, ninaendelea na Mungu. Na ghafla ikaingia ndoto ndani ya gereza, inataka imtambulishe Yusufu na kusudi la Mungu. Wanyweshaji na waokaji wakaja ndani ya gereza. Ile ndoto ilikuja kwa sababu Yusufu anatakiwa atambulishwe. Sikiliza, wakati hata watu hawataelewa wewe ni nani, kuna wakati kusudi litakutambulisha katikati ya watu ambao hawakujua wewe ni nani. Baki tu kwenye kusudi hapo. Haleluya! Ninaamua kwa nini uwepo gerezani wakati huu. Ninaamua kwa nini uwe umezaliwa kwa baba yule na mama yule aliyekuzaa, au kuzaliwa hapo kwa bahati mbaya. Lenyewe linaamua kwa nini usingekuwa Singida na uko Gongo la Mboto. Linaamua kusudi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 5. Amina. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Ndiyo.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Anasema kabla haujatoka tumboni nalikutakasa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Anasema nimekuweka kuwa nabii wa nini?
Wa mataifa.
Tunataka tujiulize swali. Amina.
Unabii wa Yeremia ulifanyika baada ya kuzaliwa au ulifanywa kabla ya kuzaliwa? Ah? Kabla ya kuzaliwa au baada ya kuzaliwa? Nasikia sauti nyingine nasema baada na sauti nyingine nasema kabla. Wangapi wanasema ni baada ya kuzaliwa? Wangapi wanasema ni kabla ya kuzaliwa? Bwana Yesu asifiwe. Kinachotangulia kati ya mtu na kusudi, kinachotangulia ni mtu au kinachotangulia ni kusudi? Ah? Kinachotangulia ni mtu au kinachotangulia ni kusudi? Bwana Yesu asifiwe. Kinachotangulia ni kusudi, manake kusudi ndio linasababisha ya kwamba wewe uumbwe hivyo ulivyoumbwa. Kuna watu wengine wameumbwa wembamba na wanachukia wembamba walionao, wanasema kwani Mungu asingenipa nyama. Sikiliza, namna yako umeumbwa ndio namna Mungu ametaka akuumbe, kwa sababu unalo kusudi la namna hiyo. Haleluya! Yaani hivyo ulivyo ni maamuzi ya kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Ngeukie jirani yako mwambie hivyo ulivyo ni maamuzi ya kusudi la Mungu ndani yako. Yaani hivyo ulivyo hauko kwa bahati mbaya, hivyo ulivyo ni kusudi la Mungu. Amen. Haleluya. Yaani hivyo ulivyo, namna unavyotembea, inawezekana unatembea una matege kama ya kwangu, watu wakikuangalia ana matege. Hivi hivyo ulivyo ndio kusudi, yaani ndio Mungu ametaka uwe hivyo. Wewe unachotakiwa kujua, kwa kusudi gani Mungu alinifanya kuwa, natakiwa nilete matokeo gani, natakiwa nisababishe nini kitokee, natakiwa nilete jambo gani ili watu waheshimu Mungu niliye naye na watu wamwabudu Mungu huyo, waseme huyu Mungu wa fulani ndiye Mungu anastahili kuabudiwa. Kama hautaelewa, utakaa mahali pa majuto, utakaa mahali pa kulaumu ya kwamba kwa nini nilizaliwa hivi nilivyo. Lakini kama utaelewa ya kwamba kwa nini ulizaliwa hivi, utaleta matokeo na watu wataheshimu Mungu aliye naye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Juzi kwenye mitandao palikuwa na story imezungumzwa sana ya binti mmoja mwimbaji anaitwa Miriam, akaimba nyimbo naenda, watu wakafanya na challenge. Mimi sijui kama ilikuwa ni jambo la kupromoti nyimbo yake, lakini naamini kama labda amechumbiwa kweli. Amen. Sasa kama amechumbiwa kwa namna yake ambayo wewe ukijiweka na yeye inawezekana ukasema wewe ni mzuri kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini yeye aolewe na wewe uko hapa hujaolewa? Nikazie macho jirani yako mwambie ndio tumeanza siku. Watu nikawa naona kwenye comment wengine wanazungumza kuhusu namna yake ya kuangalia, wanauliza anaona au haoni? Hatuangalii anaona au haoni, tunachoangalia kusudi la Mungu ndani yake. Kama ile kusudi linaweza likaungana na huyo mwanaume likaleta matokeo ya kupindua ulimwengu, hicho ndio kitu tunakitaka ndani yake. Thamani yako haiko kwenye namna unaonekana, thamani yako iko kwenye kile ambacho umekibeba. Haleluya! Kama hauelewi umebeba nini, hautaelewa uenendeje, Hautaelewa uzungumzeje, hautaelewa uvaaje, hautaelewa unatakiwa uwepo mahali gani, saa ngapi. Waliniuliza washirika wangu pale Singida, nataka tumalize tuombe. Amina, tumechelewa kuanza. Waliniuliza washirika wangu pale Singida, wakaniambia, baba, umefundisha kuhusu majira na nyakati, nitajuaje ya kwamba huu ndio wakati wangu? Amina, nitajuaje ya kwamba huu ni wakati wangu? Nikamuuliza, haujui wakati wako? Akasema ndio, sijui. Nikamwambia, wakati wa kufanya nini? Wakati wa kufanya? Akasema wa kufanya hicho unachotakiwa kufanya. Nikamuuliza kipi? Ajui anachotakiwa kufanya. Kama hujui unachotakiwa kufanya, hauwezi kujua wakati. Hivi mfanyabiashara wa Kariakoo anauza vitenge, ajui wakati wa kwenda dukani kwake? Eh? Anajua ajui? Mfanyakazi ameajiriwa kiwandani, ajui wakati wa kuingia kwenye kiwanda chake? Kwa kumbe shida sio wakati, shida ni kusudi. Vijana tu, shida ni kusudi, shida sio wakati. Wakati utajua ya kwamba mimi ni nani, Mungu alileta duniani kufanya nini, utajua ni wakati gani wa kufanya hicho ambacho Mungu amekuletea kukifanya. Amen. Nataka nimalize. Namaliza na story. Juzi nilikuwa niko kwenye msiba na zika. Na yule mama amefariki akiwa na miaka kama 70 na kitu. Na mtu mmoja akasema mimi nitakufa nikiwa na miaka timilifu ambayo Biblia imeandika. Nikamuuliza miaka mingapi? Akasema 80 iliandikwa. Au nikivuka 80 ni gonge 120. Nikamwambia ni sawa. Kwa kusudi gani? Haleluya. Na nikamuuliza wewe ni Mkristo? Akaniambia ndio. Nikamwambia Kristo alikufa na miaka mingapi? Shida sio miaka. Shida ni kusudi gani litakalokupeleka miaka 80. Sikiliza, kusudi linaamua hata miaka yako ya kuishi. Yesu kusudi lake linaamua aishi miaka 33 na yeye. Na yeye ndio tunamwangalia kama kioo chetu. Mara zote namwambia Mungu, simwambii kwa habari ya miaka 80, simwambii kwa habari ya miaka 120, namwambia Mungu wakati nitamaliza kusudi. Yeah. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunazungumza mambo haya, tunazungumza katika siku ya kwanza ya leo. Natamani nitengeneze kitu fulani katika ufahamu wako upate kuelewa ya kwamba wewe ni nani. Wakati utaelewa wewe ni nani, utaelewa namna gani unapaswa uelewe, namna gani unapaswa kuwa. Usipoelewa namna gani unapaswa kuwa, manake hauelewi uko kwa kusudi gani, na utaishi katika ulimwengu huu ukistruggle na kila mtu atakayekuja mbele yako, kila kijana atakayekwambia I love you, utamwambia I love you too. Kwa nini? Kwa sababu unaenda ukiwa unajaribu, unadhani ya kwamba ndio huyu, ndio huyu. Kila kanisa litakalofunguliwa wewe utakuwa wa kwanza kwenda. Haujajua kusudi lako linakupasa uwe sehemu gani. Watakuombea mpaka utaanza kuona nywele zinahama hapa zinasogea nyuma, watakuombea, watakuwekea na miguu. Kwa nini? Kwa sababu hujajua. Mimi nawaambiaga Wakristo, usiende kanisani kutafuta maombi, nenda kanisani kutafuta Mungu. Wenye kusudi wanatafutaga Mungu, hawatafuti kuombewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ndakupa habari ya Paulo. Paulo Biblia inasema alikuwa na mwiba Na aliomba mara nyingi ule mwiba utoke, na Mungu akasema neema yangu hiyo. Alitumikia Mungu, akutumikia Mungu. Mwiba ulitoka au kutoka? Wakristo wengi ambao hawajui kusudi lao wanatafuta uponyaji, wanatafuta miujiza, hawatafuti Mungu. Simama kwa miguu yako. Nataka tuombe. Nataka unipe biti ya kuabudu ya mwanzo ili tuliabudu mwanzo. Nataka uchukue nafasi ya kutafakari na uwe na swali unamuuliza Mungu, kwa nini niko wakati huu? Kwa nini nilizaliwa na mama yule na baba yule? Kwa nini umenifanya kuwa mahali hapa wakati huu? Kwa kusudi gani? Kwa kusudi gani? Kwa kusudi gani umenipanda katika madhabahu hii ya International Fellowship? Tamani kujua kwa nini uko hapa. Tamani kujua kwa nini haukuokoka mahali pengine uliokoka hapa. Tamani kujua kwa nini umri wako huo ulionao usingezaliwa umri mwingine wowote wa nyuma, usingezaliwa wakati wa kina Elia na ukazaliwa wakati huu. Tamani kujua. Wakati miti inapiga, natamani ufunge macho yako na uangalie kwa nini Mungu alikufanya katika majira haya. Uwe na ombi la kuomba mbele zake, uwe na neno la kumwambia Mungu, nataka nijue kusudi la mimi kuwepo wakati huu. Mwambie sijui kwa nini nipo.
Mungu wetu
Usiimbe, usiimbe, usiimbe. Nataka tuchukue wakati wa kutafakari. Usiimbe, usiimbe. Ache miti ipige. Chukua wakati wa kutafakari. Natamani kila mmoja aende mbele za Mungu aombe. Uombe ukiwa unajua unakwenda kumwomba Mungu nini. Inawezekana tukaja na sehemu ya tukasema ni wakati wa Mungu, lakini ni wakati wa kufanya nini? Hatujui hata ambacho tunapaswa kufanya, na ndio maana adui ametuonea, adui ameonea maisha yetu. Wakati mwingine tumejidharau, tumejiona hatufai, tumejiona hatutoshi, tumejiona hatutoshi. Tunapoambiwa juu ya mambo makubwa tunaona sio ya kwetu, tunasema haya sio ya kwangu, tunasema haya yangekuwa ya mtu fulani. Nataka utafakari, kwa nini upo kwa majira haya? Kwa nini upo kwa wakati huu? Na kama uelewi, uwe na swali la kumuuliza Mungu, mimi ni nani? Mimi ni nani? Wakati utamuuliza Mungu, mimi ni nani, iko sauti ya Mungu itasema, wewe ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa nawe, nimekuleta makusudi la kuwabadilisha wengine waielekee njia ile ambayo umepaswa kuelekea. Tamani kujua wewe ni nani. Kama unaweza kufungua sauti yako, anza kumuuliza Mungu. Mwambie Baba, nataka nijue jioni ya leo. Nimekuja mahali hapa, nataka nijue kwa nini ulinifanya hivi nilivyo. Kwa nini uliniumba namna hii inaonekana kuwa? Kwa nini ulinifanya niwepo mahali hapa wakati huu? Fungua kinywa chako, anza kumuuliza Mungu. Omba, kila mmoja omba.
Asante kwa sababu
Omba, omba, mwambie Baba, Wakati huu, wakati utajua kwa nini umeokoka wewe na ndugu zako wajaokoka, utajua uko hapo kwa kusudi. Omba.
Nani aliye kama wewe Bwana?
Arabashanderebosa.
Asante Bwana katika kuinua
Robosikaraba.
Asante kwa sababu Mungu umeenda kuona
Roboshanderebosa.
Sema neno
Rikarabasa. Mwambie nataka nijue kwa nini ulipowaita watu wengi na mimi uliniita. Uliniita kwa kusudi gani?
Kusudi lako lini
Wakati mwingine sielewi.
Niita kwa kusudi lako.
Sielewi. Na ndio maana naishi kama wengine wanaishi. Omba.
Ninahitaji lile kusudi lako ndani yangu likatimie Bwana.
Arabasha.
Asante. Asante kwa sababu asante kwa sababu
Arabashanderebosa.
hakika kila mtu Bwana ulimchagua kwa kusudi lako.
Omba.
Hakika kila mtu Bwana ulimchagua kwa kusudi lako. Basi lile kusudi ambalo Bwana ulilomchagua Ufalme mbinguni.
Mwambie nijulishe kusudi lako. Nijulishe kusudi lako.
Nihitaji Bwana kaweze
Nijulishe kusudi lako niliishi.
Maana mimi sina
Nijulishe kusudi lako niliishi.
Yesu.
Nijulishe kusudi lako nilifanye.
Nahitaji ukaweze.
Nijulishe kusudi lako nitembee kwalo.
Nahitaji ukaweze kwenda
Nijulishe kusudi lako.
ili nikatembee ndani ya kusudi lako.
Rabo shantaraba.
Ili nikatembee juu ya kusudi lako.
Robo sikaraba.
Asante.
Karaba shanderebo.
Asante kwa sababu
Rikarabasika. Omba, fungua kinywa chako.
kusudi lako.
Omba, fungua kinywa chako. Omba, fungua kinywa chako.
Kusudi lako Bwana, nahitaji likatendeke.
Karabashanderebo
Mungu unapotaka ndani yangu Bwana.
Ombe, niko kanisani na sijui kwa nini uliniokoa, kwa nini uliniokoa, kwa nini nimeolewa na mume yule sijui, kwa nini nimezaa watoto hao sijui.
Nahitaji Bwana ukafanye vile utakavyo ndani yangu. Mungu nilichagua kwa kusudi
Mwambie Baba, nataka nijue kusudi lako.
lakini sikujua. Nahitaji nikajua kusudi lako. Asante Bwana.
Rababarababa.
Asante kwa kuwa
Robo shanderebosika.
Asante kwa sababu
Rikarabasikarabo. Mwambie nijulishe.
ndani yapasavyo. Kanionyeshe Bwana ipasavyo Bwana. Kwa sababu mimi sijui wala sikutambui Bwana, lakini utakapoweka kusudi lako ndani yangu lazima nitajua.
Mwambie nijulishe. Najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, maisha yangu wayajua.
Wanijua Bwana.
Najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, maisha yangu haya. Najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, kusudi langu walijua.
Wajua Bwana, wajua, wajua Bwana, wajua, wajua Bwana, wajua, maisha yangu wajua,
Inua mikono yako mwabudu. Najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, kusudi langu walijua.
wajua Bwana, wajua, wajua Bwana, wajua, wajua Bwana, wajua, kusudi langu walijua.
Najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, kusudi langu walijua.
Wajua Bwana, wajua, wajua Bwana, wajua, wajua Bwana, wajua, kusudi langu walijua.
Bwana, Bwana wajua, najua Bwana wajua, maisha yangu wayajua.
Wajua Bwana wajua, wajua Bwana wajua, wajua Bwana wajua, maisha yangu wayajua.
Najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, wokovu wangu waujua.
Wajua Bwana wajua, wajua Bwana wajua, wajua Bwana wajua, wokovu wangu waujua.
Najua Bwana wajua,
Wajua Yesu,
najua Bwana wajua, maisha yangu wayajua.
Wajua Bwana wajua, wajua Bwana wajua, wajua Bwana wajua, maisha yangu wayajua. Wajua Yesu.
Jesus. Karabashandarabusi. Karabashandarabusi. Korabashandaraba. Korabashanderebusi. Rababababababa.
Kusema nawe,
Rabashandarabasi. Rebosikarabasa. Reboshandarabasi. Rababababa. Raboshanderebusi. Rababababa. Bwana, fungua kusudi lako, fungua kusudi juu ya watoto wako, fungua kusudi juu ya watoto wako, walijue kusudi lao, kusudi la kuumbwa kwao, kusudi la kuwepo kwao. Oh, Reboshanderebusi. Rababababa. Robosikaraba. Rikarabasikarabo. Shanderebosikaraba. Fungua kusudi, kila mtu ajue ya kwamba ameitwa kuwa nani, ameitwa kuwa nani, alifanya kusudi, aishi kusudi. Raposaka. Jesus, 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 Jesus. Ninakuita Bwana, ninakuita Bwana, ninakuita Yesu.
ili tuliishi kusudi hilo na kusudi hilo likabadilishe maisha yetu. Baba, tunakabidhi kila mmoja, neema yako iwe juu yake na useme naye Bwana katika lugha atakayoielewa, ili ajue ya kwamba hayuko kwa bahati mbaya, hayuko kwa bahati mbaya, yuko kwa kusudi lako. Mpe kulitimiza kusudi hilo katika siku zote umempa kuishi duniani. Ni katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza Mungu uliye Baba yetu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunasema ni asante katika jina la Yesu Kristo, amen.
Haleluya! Vijana oye! Vijana oye! Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa maneno mazuri, maneno yametufungua katika maeneo mbalimbali, na ni maeneo mengi, ni wengi tulikuwa kweli hatujui. Mtu nikimuuliza kila mmoja hapa, nikimwambia mmoja mmoja, wewe kusudi lako ni nini, hajui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa leo Roho Mwalimu aliyeshuka kwa ajili yetu kwa siku ya leo ametupa maneno mazuri ya kuanza kwa siku ya leo tuliyoanza. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakaribisha kwa kipindi kinachofuata, kama kuna neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi tumeshamaliza. Nahitaji kama kuna matangazo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 2026. 2026. 2026. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi ni wakati mzuri kabisa. Nafikiri tutoe sadaka kwanza, afu nitaongea kidogo. Praise, wimbo mfupi, tutoe sadaka. Chombo cha sadaka tafadhali. Tumtolee Bwana sadaka. Mama Ben, karibu ombe sadaka. Baba, katika Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya semina hii ambayo Baba tumeianza siku ya leo. Asante kwa wema na fadhila zako. Asante hata kwa ajili ya neno ambalo Baba umemtumia mtumishi wako kwa ajili ya kunena na maisha yetu. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa sababu lile kusudi ambalo ulikuwa umeliandaa juu ya vijana, Bwana utaenda kutimiliza. Asante Mungu kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watu wako wamenyosha mkono na kukutolea Yesu. Ninaomba Baba sadaka hizi katakaswe, kisha zitakasa Baba ukazibariki, na watu wako walionyosha mkono kukutolea ukawabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumemuona leo siku ya kwanza katika semina yetu. Amen. Haleluya. Haleluya. Kesho semina inaendelea mahali hapa. Waalike watu. Najua wale wengi leo wameshindwa kuja kutokana na hali ya hewa, mvua imenyesha, lakini tunajua kwamba ni baraka. Amen. Siku zote mvua ilikuwa inyeshi, lakini leo semina inaanza na mvua hiyo, baraka zikaanza mapema. Ndio mjue kwamba semina hii sio ya kitoto, semina ina baraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ibada itaanza asubuhi 3:30 tuwe hapa. Amen. Mhubiri atakuwa na muda mrefu sana kesho, atahubiri kwa muda mrefu sana. Kwa mwalike vijana wengine, alika ndugu na majirani huko, marafiki, waambie kule Bwana Apostle Michael Simba amekiwasha, na kesho atawasha moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pia chakula kitakuwepo mahali hapa. Tutaanza asubuhi, mchana tutapata break, tutapiga msosi, tutagonga vitu vya studio, alafu Apostle ataendelea jioni. Bwana Yesu asifiwe. Basi nisiongee sana, niweze kumkaribisha baba aongee kidogo, alafu baada ya hapo atatufungia ibada yetu.
Bwana asifiwe. Kwanza niseme hongera kwa wote ambao wamefika. Haleluya. Kwa sababu gani? Mvua imeanza kunyesha wakati ule ule wa semina, mnapojiandaa tu ndio kivumbi. Bwana asifiwe. Moja nalolitamani, alika mwenzako, alika hata rafiki yako asiyekuwa hata wa kanisa hili tu, mwambie tu karibu kwenye semina. Mimi nimewalika, kuna kijana mmoja tutakutana naye kesho. Bwana asifiwe. Leo alitaka kuja lakini akasema anaenda kwenye mkesha huko Bagamoyo, anasali kanisa la KKKT Mwananyamala, na kesho aliniambia kwamba atakuja mahali hapa. Bwana asifiwe. Na si tu kwa sababu atakuja kushiriki kama semina, pia ni mwimbaji kweli kweli. Nataka hicho kifaa kitakachokuja tukitumia sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya wapendwa. Na nitawalika baadhi ya wengine nao waje, kwa sababu kesho najua mvua haitakuwa kubwa kama leo. Maana dozi ya leo imemaliza la kesho na kesho kutwa. Maana imenyesha ambavyo hatari kabisa. Bwana asifiwe sana. Na unajua mvua ya Dar es Salaam ikinyesha kidogo tu basi mambo yote yameharibika. Lakini uzuri wa Mungu, mvua imenyesha, umeme wa kuzimika. Mungu ametuachia nafasi. Kwa naomba kesho kama ni asubuhi, alika tu mtu, atumia simu yako angalau kesho ifanye kazi kidogo. Njoo kwenye semina. Semina leo ilikuwa ni ya baraka. Kusudi la Mungu linaenda kujulikana kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Na hata unapotoka mahali hapa usiku wa leo, hebu hata kama uombi, lakini jiulize, mimi nilizaliwa kwa kusudi gani? Eh? Anza kujiuliza tu, unajiuliza moyoni mwako, utaanza kusikia Roho Mtakatifu anakuambia, sasa sikia makini, endelea na hii semina mpaka mwisho, utajua kile Mungu anachofanya. Maana kuna watu wengine tu makusudi wanajua tu nile matembele nichanganye na utumbo basi, na ndio makusudi. Kwani wewe ulijua hapa kuna matembele hapa? Liko zaidi ya matembele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine nilikuwa najiuliza wakati nafundisha, hivi kweli na mimi kweli najiuliza kusudi langu kweli nalijua? Bwana asifiwe sana. Najiuliza kwa sababu kuna mtu mwingine hata kanisani hapa hajui hata alifanya nini.
Wakinikwaza naondoka, kwani kanisa ni la kwangu. Hivi unajua kusudi wewe? Uwe kama Daudi, sijui unanisikia? Bwana asifiwe. Uwe kama nani nasema? Daudi. Wengine wanamletea Bwana, wewe huwezi kupigana na Gusa na Goliath si na nini. Daudi anasema kwa kusudi hili ndio Bwana nilizaliwa. Huyu anayeinuka kwa kusudi hili ndio maana nilizaliwa, aanguke. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo simama kwenye zamu. Haleluya. Na mimi niliwaombea leo asubuhi sana. Wengine waliona maombi mapema, nikasema Mungu, hebu tenda hilo unataka kulitenda. Bwana asifiwe sana. Simliona kwenye maombi kwenye group. Usiku wa manane niliamka, nikasema usiku wangu wa manane leo nataka niombee hii semina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame basi ili twende kwa haraka, isiyo giza sana. Humo kuna matope na nini watu wasili. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Tunasema asante kwa sababu ya siku ya kwanza wewe umesimama kama Alfa. Na sasa Bwana, endelea kuwa pamoja nasi katika semina hii. Tunazidi kuiombea baraka zote Bwana. Wale ambao wenye nia ya kuja Bwana, tunaomba kesho waweze kuhudhuria mahali hapa. Asante kwa sababu ya mtumishi ambaye umemtoa katika sehemu za mbali kabisa kuja kuhudhuria, kuleta lile ambalo Mungu anataka alilete kwa ajili ya makusudi yako, kwa ajili ya nyakati hii. Tie nguvu, mwezeshe, mpe afya njema. Kesho Bwana iwe ni nyakati nzuri tena zenye baraka. Mlinde Bwana, na wale ambao watakaoondoka mahali hapa hakuna hata mmoja atakayejikwaa njiani. Bwana nenda pamoja naye. Wale watakaobaki mahali hapa, baki pamoja nao katika jina la Yesu, amen. Tena nitaomba kesho mapema mkishafika. Jacob ana biti nyingi sana huyu, nimemwambia aje na biti, sawa eh? Bwana asifiwe. Huyu Jacob ana biti nyingi, hata zile atakazokuja mzichukue zote mziweke hapa. Sijui mnanisikia? Mnanisikia waimbaji? Na kesho mkifika mapema, kwa sababu na yule kama mwimbaji atakuja naye, nataka atuambukize kitu ili tuone lile ambalo atakaloliacha Mungu kwa ajili ya semina hii. Liko jambo Mungu anataka kulifanya mwezi wa tatu. Bwana asifiwe sana. Lakini lazima tukamilishe hii Februari yetu vizuri. Alafu la pili, msiwaambie vijana tu, hata na kanisa lote na wamama wote waje. Kwa Mungu hakunaga mzee bwana. Ibrahimu aliitwa na miaka mingapi? 75. Sasa 75 na ananiambia mimi nimekuita ili unitumikie. Wewe mwenyewe hujafikisha hata 45, unaanza kelele nyingi. Mpe mkono jirani yako, mwambie kesho tukutane tena. Jioni ya leo jiombee na wewe. Kesho tukutane tena. Kesho mapema. Alafu mkiona mvua, sijui mnanisikia? Hata kama mvua itakuwa kubwa, sijui mnanisikia? Njooni na nguo mbili mbili.